Tukiangalia wazo kuu katika masomo yetu tuliyoyasikia ni juu ya toba. Toba na kubadili mwenendo wetu wa maisha, kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu na kuacha mwenendo mbaya, na kila mara tukimwangalia Mungu Baba yetu aliye mtakatifu, na sisi tuweze kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ndio wazo tunaloliona katika masomo yetu ya leo. Tunamwangalia Mungu mwenye huruma, mwenye mapendo yasiyo na mipaka na wala kipimo, mwenye uvumilivu kwetu, mwenye kutoa nafasi kwetu ili tumrudie yeye. Hafurahishwi na uasi kwetu, hafurahishwi na dhambi zetu. Anatupenda sisi kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Anapenda tuwe kwake kila wakati kwa kutenda matendo mema, kwa kuishi inavyotupasa watoto wa Mungu. Somo la kwanza lina sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, wito wa Musa. Tunamwangalia Musa huyu ambaye amekimbia Misri kutokana na tendo alilofanya. Aliona amtetee mwenzake huyo Myahudi aliyekuwa anateswa, lakini baadaye ikaonekana kwamba sasa hata wale Wayahudi wako kinyume na yeye. Akaona sasa ile kumuua yule inaenda sasa kujulikana, ndio akakimbilia huko Midiani akichunga kondoo wa mkwe wake ambaye ni kuhani wa Midiani, Jethro. Katika sehemu hiyo ya kwanza, wito wake, anapata mang'amuzi ya pekee kwa kuona kijiti kinachoungua lakini hakiteketei. Anaangalia hicho, anaona ni maajabu makubwa, anaona akiangalia kwa makini, Pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari, sijawaacha popote. Muhimu sana. Nitapata kijiti hiki katika sala zangu, katika tafakari yangu, katika sala mbalimbali, niwe mtu wa sala, naongea na Mungu wangu katika kijiti hicho. Nitakipata kijiti hicho, nitaisikia sauti hiyo akinielekeza na kuniongoza. Lakini Bila kujibakiza kwa maendeleo ya parokia wakati huo huo, ili iweze kuwa mfano pengine kwa parokia zingine baadaye zitakapokuwa parokia. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa.